Na mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari za burudani. Leo bwana, tunajua kabisa Harmonize ametimba rasmi Bongo. Kadondoka nchini kutoka USA, United States of America, yaani Marekani, ambako alikuwa huko kwa show takriban kwa miezi kadhaa mingi kabisa. Tangu mwezi wa 9 alikuwa huko na saizi amerejea rasmi nyumbani. Sasa akiwa airport leo alizungumza na waandishi wa habari kwa muda mrefu sana, kitu ambacho hakikuwa cha kawaida. Si kawaida kwa msanii kutiririka kama alichokifanya leo Harmonize. Hakutaka kuwapa shida yoyote waandishi wa habari ya kuhoji maswali ama kutaka kujua chochote, isipokuwa alisema yeye anataka kuzungumza yote yale ambayo hakuwahi kuyazungumza, of course, na ameyazungumza hasa. Kazungumza mambo mengi sana, lakini asilimia kubwa ni ya kumuhusu Diamond Platnumz pamoja na WCB, japo wengine pia wamepitiwa na kuzungumziwa humo ndani, wakiwemo kina Rayvanny ambao calls zilivuja tuseme, akasikilizisha watu, lakini main concern alikuwa ni Diamond Platnumz, ndiye ambaye alikuwa amelengwa zaidi na speech ya Harmonize ya leo. Kazungumza mambo mengi sana kuhusiana na Diamond Platnumz, kuhusiana na bifu lao, kauli aliyoitoa siku za hivi karibuni juu ya kumtuhumu kwamba na tabia ya kutumia kile kitu ambacho kilevi alichokisema, lakini pia na mambo mengine mengi sana, mpaka WCB kuanzishwa kwa Wasafi FM pamoja na TV, kwamba vitu vyake vimehusika na mambo mengine mengi. Sasa Diamond Platnumz ambaye tunajua ndiye mhusika mkubwa, ambaye ndiye kaka yake, ameamua kumjibu, lakini jibu hili la Diamond Platnumz ni wachache sana watakaoelewa. Unajua, unapogombana na mtoto wewe inabidi mtu mzima utumie busara kubwa sana, na hisi hiki ndicho alichokifanya Diamond Platnumz, kwa sababu busara iliyotumika humu ndani si ya kitoto. Kwanza amejibu kwa vitendo, lakini pia hajazungumza maneno mengi, isipokuwa amejaribu kumuonyesha mdogo wake ni nini ambacho yeye huwa anakifanya. Lakini sambamba na hilo, Diamond Platnumz pia ameungwa mkono mara baada ya jibu lake hilo la kisomi, ameungwa mkono na wafuasi wake wengi na baadhi ya watu ambao wanaamini katika kile kitu anachokifanya Diamond Platnumz. Sasa alichokijibu Diamond Platnumz ni hiki ambacho mimi leo nimeona nikusogezee ndugu mpenzi mtazamaji kabla ya siku haijaisha, kwa sababu tunajua Hatua TV tunakuletea kitu kilicho bora muda na wasaa wowote ule. Diamond Platnumz ameamua kujibu kwa akili sana. Kwanza kabisa usisahau subscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kuturn on notification ili tuende sambamba. Sasa alichokifanya Diamond ni kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika maneno haya. Amesema 100 million thank you my beloved, hashtag Inama featuring Fally Ipupa, Cloud, Lizer Classic and Nusra The Von. Sasa hii ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram, ame screenshot nyimbo yake ya Inama ambayo aliifanya miaka miwili iliyopita akiwa na Fally Ipupa, na nyimbo hiyo imekamilisha ama imefikisha viewers milioni 100 katika ukurasa wa YouTube. Sasa haya ni mafanikio makubwa sana ya Diamond Platnumz aliyoyafanya, lakini kupitia ukurasa wake huo huo ambao una followers zaidi ya milioni 5.87, yani milioni 5,870,000 ni watu ambao wanamfollow Diamond Platnumz katika utandao wake wa YouTube. Sasa kupitia ukurasa wake huo wa Instagram ameweka video inayoonyesha nyimbo hiyo ya Inama ikiwa ni jibu ama ikiwa ni ishara moja kwa moja kwa mdogo wake Harmonize kwamba yeye hapambani vita hiyo, isipokuwa anaangalia record. Hili ni jibu kwa wasomi kwamba yeye kwa sasa hana muda wa kubishana na Harmonize ambaye ni mdogo wake, isipokuwa anaonyesha rekodi alizozifikia. Of course kwa rekodi ya milioni 100 ndani ya miaka miwili si jambo dogo. P Square wenyewe ambao nyimbo yao ya Personal ina miaka karibia kibao, leo hii wana viewers milioni 100 na kitu. Sasa yeye kakamilisha ndani ya miaka miwili, ni achievement kubwa sana ama ni mafanikio makubwa sana ambayo Diamond Platnumz ameafikia. Sasa kwenye comments huku ndiko kumezua utata zaidi. Kwa mfano, Mose Iyobo yeye akaandika hivi: bia za Kitonga kuchanganya na nyagi, yuko mbui Akazungumza hapo, lakini watu wengi hapo akaja akamtagi Mose Iyobo akiwa anacheka, wakijua moja kwa moja naye anaenda kumwattack Harmonize. Mwingine anasema balaa yani. Mwingine akasema mna panic nini? Huo si mstari uliokuwepo kwenye wimbo, mnakuwa kama wajinga. Anazungumzia baadhi ya watu ambao wamereply hapa kwa kumwataki Mose Iyobo kwamba amemsema Harmonize. Sasa huyu mwingine anaitwa Kiluminat Chisanga. Yeye huyu ameandika ujumbe mrefu sana ambao ni kama comment. Amesema hivi: Harmonize hakuwa sahihi wala haikupasa kufanya yote hayo, maana hayakuwa na faida yoyote kwa jamii, ila sema ulitaka kuwataka mashabiki zako yale maneno ya Baba Levo, ila mwisho wasikupumua. Maandishi changamoto kidogo. Lakini pia akaendelea akasema na moyo wako, ila sio sawa, kila mtu ana mapungufu, ila wewe Mondi kakusaidia hadi umetoka kumlipa mtu aliyepanda mti kisha akatoa matunda, na yule mpanzi alipokuja kuchuma matunda mtu akamwambia haya ni yangu, kwa hiyo tukubaliane utachuma kwa kipindi cha awamu kadhaa, kisha tutakuwa tumemalizana. Hata kama mpanzi alikubali makubaliano hayo, ila ukweli utabaki kuwa mti ni chimbuko la mpanzi huyo tu. Wewe unajiendesha na kile ulichoachiwa na Diamond. Hapo chanzo hapo cha mchango wake haujanyoka hata kwa namna gani. Na wewe kiubinadamu unatakiwa kuendelea kumsaidia Diamond kwa shida mbalimbali bila kuchoka. Nani anaweza kulipa fadhila za wazazi hapa duniani? Msaada haulipwi hata kwa mabilioni. Ulikuwa unataka nikatoa hela zangu ukapona uje useme tumalizane. Nisingetoa ungekuwa wapi? Sio kweli, umekosea sana. Hapa namzungumzia Harmonize kwamba hakutakiwa kumwattack Diamond Platnumz kwa namna yoyote ile. Mwingine anasema sisi tuna hasira, we acha tu, usituandikie vitini vikubwa. Mwingine akasema huyu anaitwa Savage akasema ni goat. Mwingine akasema umesikiliza interview ya Kilandaga mara baada ya kuwasili nchini Tanzania kakadai. Mwingine akasema Dai Kajiba anakusalimia leo. Wamecheka. Wengine wakasema Swahili Nation, huku wengine wengi wakiachia comments zao. Sasa miongoni mwa wasanii wengine ama wadau wengine wa muziki tuseme na tasnia hii kwa ujumla ni Diva the Boss, ambaye yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram na ameweka picha ya Diamond Platnumz na kuandika hivi: my boss number one and only, akisema bosi wangu namba moja na wa pekee Diamond Platnumz, una pepo yako ishi sana, una roho ya kipekee sana, Mungu akuweke mpaka ninunue range mimi Diva. Sijawahi ona mtu mwenye moyo kama wako, na kuombea every day, yani mi nitakushabikia mpaka nakufa, and I know exactly why I'm saying this. Ishi sana. Hiyo ni post ambayo ameiweka Diva, ambayo tunajua pia ni mtangazaji wa Wasafi FM. Nini maoni yako wewe juu ya hiki alichokifanya Diamond? Je, ni kudhihirisha kwamba hataki malumbano na Harmonize tena? Dondosha comment yako hapo nami nitajibu moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa Hatua TV, usisahau kusubscribe na kuturn on notification na kumwambia ndugu jamaa na rafiki kwa kushare naye video hii. Hatua TV with you everywhere.